Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ leo limefanya gwaride la kuwaaga maofisa jenerali wastaafu 6 katika uwanja wa Twalipo Administration Unit TAU Mgulani jijini Dar es Salaam. Maafisa jenerali hao wastaafu wamestaafu utumishi jeshini kwa tarehe tofauti kuanzia tarehe 25 Disemba 2022 hadi tarehe 30 Juni 2023 baada ya kutimiza umri wa lazima wa kustaafu.
Lipo tayari kwa ukaguzi wako, Afande Jenerali.
Leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwetu. Ni siku ya kuaga majenerali waliostaafu baada ya kutumikia jeshi letu kwa muda mrefu. Ni jadi au utamaduni wetu, kila jenerali anapostaafu basi tunaagana kwa utamaduni huu. Kama mlivyoona tumewasukuma kwa magari, huo ni utamaduni wetu tumejiwekea wenyewe. Hawa majenerali wamefanya kazi kwa muda mrefu na wamefanya kazi kwa uadilifu mkubwa kwenye nchi hii. Kwa hiyo hatuna budi kuaga, na tunaaga kwa mila na desturi ambazo tumezizoea, tunawasukuma. Lakini tunapoaga leo haina maana ndio tumeachana nao kabisa. Hawa bado wanaendelea kuwa sehemu ya sisi, kwa maana kwamba leo tumewaaga, wanakwenda kujiunga na jeshi la akiba. Kama mlivyoona, wamerejesha kitambulisho cha jeshi walichokuwa wanakitumia, na mimi nimewakabidhi kitambulisho cha wao kustaafu, kile kinawawezesha wao kuwa ni sehemu ya jeshi letu, kwa maana ya jeshi la akiba kwa miaka 3 mfululizo. Muda wote tutakapowahitaji tutawaita, watakuja kutumika kama mwanajeshi mwingine. Kwa hiyo ni siku yetu sisi, ni siku ya furaha sana, na ni siku ya ambayo huwa tunaienzi kwa majenerali wote. Askari wana utaratibu wao wa kuagana, lakini kwa majenerali huo ndio utaratibu wetu.
Kama nilivyosema, jeshini sio ajira, ni wito. Na unapokuwa na wito lazima uonyeshe kwamba kweli wewe huu ndio wito wako. Na wito huo unasimamiwa na nguzo ya nidhamu, kujituma, uadilifu na kuwa tayari kujifunza. Kujifunza kutoka kwa wakubwa, kujifunza kutoka kwa wadogo, kujifunza kutoka kwa wanaokuzunguka. Lakini nguzo nyingine ni heshima. Lazima umthamini kila mtu, akiwa mdogo kwako, akiwa mkubwa kwako, akiwa msaidizi. Unapomheshimu na kumwelekeza, anakuwa sehemu ya walimu wanaokufundisha namna ya kuwa na nidhamu, utii, lakini upendo katika jeshi. Na mwisho, ninapenda tena nishukuru uongozi pamoja na maamiri jeshi wakuu waliopita, nikianza na baba yangu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye aliniteua kwenda kueneza diplomasia ya kijeshi katika mataifa ya Ulaya na Marekani. Lakini pia napenda nimshukuru sana Mheshimiwa marehemu hayati Pombe John Magufuli ambaye pia aliniteua kwenda kueneza au kuanzisha diplomasia ya kijeshi katika nchi ya Algeria. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani nimeweza kuaminiwa pasipo mastahili. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alikubali niendelee na uwakilishi katika nchi ya Algeria, ambao nilikuwa afisa wa kwanza kabisa katika kufungua kituo cha mahusiano ya kijeshi, na nina imani nimefanikiwa kwa sababu hata afande CDF wa sasa aliweza kunitembelea na kufanya mahusiano na taifa hilo wenyeji wangu. Alama ya jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania Linaheshimika sana. Alama iliyopo ni nidhamu, utii na utayari, kama wimbo wetu wa jeshi unavyosema. Tuko tayari kusaidia, tuko tayari kuitwa usiku na mchana. Na mimi nimestaafu, lakini naomba mfahamu kwamba kama afande CDF Jacob Mkunda alivyosema, miaka 3 inayofuatia baada ya leo ninaenda kwenye jeshi la akiba. Niko tayari kuitwa mahali popote, na kama unavyoona ni kijana wa zamani, naweza nikafanya mahali popote.